Nimechoka kinyama, nahitaji nipumzike, maana ndio hivyo malizi jambo lake.
Hivi unamjua Benli wewe? Yeye kila show anakamia bobu, hata kama stage ikiwa mbovu.
Do. Mwache kijana atumie ujana wake bana.
Sawa, lakini Benli kazidi mzee. Kwa wiki magetoni wanawake 4 hadi 5.
Do. Wewe hapo katoka.
Oya vipi?
Poa.
Mambo.
Poa.
Sasa baby, ngoja mimi na zangu home.
Poa basi.
Bye.
Poa, tusomana baadaye basi. Wewe tena ushamtolea macho.
Hamna mwanangu, namwangalia tu. Hongera, unaishi pazuri.
Naona sasa hivi mwepesi.
Eh, mwanangu kama karatasi.
Raj, vipi mgeni wako ameondoka?
Yeah, amesepa.
Kwani ni nani yako yule?
Ni mwanafunzi mwenzangu tu, tulisomaga wote advance.
Okay. Alafu hivi wewe na Mima kuna nini kati yenu? Maana Mima ni rafiki yangu, huenda kuna chochote naweza kukusaidia.
Acha tu bwana. Hamna kitu.
Hamna, unaweza tu kuniambia, usijali.
Kiukweli mimi namuelewa sana. Lakini ni mwanamke ambaye hajali chochote kuhusu mimi. Yaani hata sijui nifanyeje.
Pole. Basi sawa, mimi nitaongea naye, maana Mima ni rafiki yangu.
Sawa, nitashukuru.
Nimekupenda hivyo hivyo, shida sio mali, mapenzi upofu, Aisha umeniganda wewe tu.
Benli.
Niambie.
Chiki amekuja hapa. Anaomba kuchila sisi kwa siku kadhaa hapa magetoni.
Na no, karibu. Hapa ndo Guantanamo.
Bwana, nashukuru sana wanangu.
Pamoja sana mwanangu, wala usiwaze.
Sasa mtoto akishua kali magetoni.
Ila angalizo baba. Madem zangu. Maana mimi nakujua black hazikamati.
Mimi sasa hivi mademu sitaki. Nimeamua kutulia tu.
Wewe umeamua kutulia.
Karibu. Jamani Kani. Karibu sana.
Asante. Sema wewe mtu kitambo.
Yaani wewe acha tu. Nadhani nataka nikupokee ile begi maana najua limekuja kwa ajili yangu.
Yeah.
Karibu kae hapa basi.
Nafikiri hata mimi mkaji basi. Nimwacha cheki magetoni hapo moja kutucheki mara moja. Hapa nimekuonea huruma tu. Ukatia matoji jisomee kwa ajili ya mtihani.
Okay. Sawa, nashukuru sana. Maana kiukweli mwanzo nilikuwa nishaanza kuvurugwa hapa.
Basi sawa. Ngoja mimi nikuache ndio kujisomea, afu nitakuja siku nyingine.
Hapo haina noma mwanangu. Asante.
Kwani vipi Chulu mdogo wangu? Maana tangu umerudi tofauti kabisa na ulivyoondoka hapa.
Wewe acha tu sisi.
Kwani nini kimetokea huko?
Mtu mwenyewe anazingua. Sijamuelewa kiukweli.
Unajua Chulu mdogo wangu, hawa wanaume always long distance relationship huwa hawawezi. Na hapo ukuta na mtu.
I think so. Kuna mdada aliingia ndani.
Alionekana ni mtu mwenye hasira. Akachukua simu yake kisha akaondoka.
Sisi, serious? You are laughing. Na mdogo wako naumia. Yule kijana nampenda sana na nimekuja Tanzania kwa ajili yake.
Du, makubwa.
Even I don't know what I'm going to do.
Usijali mdogo wangu. Kwa sasa relax kwanza, kwa sababu ndo kwanza umerudi. Alafu utatafuta muda, mtakaa, mtaongea, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Oya, vipi wanangu, mbona mmekaa kinyonge hivi?
Vipi, nataka kutoa kodi? Manja ishaanza kuniuma hapa.
Kama ni hivyo basi tutokeni, twendeni tukatafuta sehemu tule fresh, afu jioni ndo tutoke.
Da. Mwanangu umeongea point kinyama. Maana kwa stress nilizokuwepo nazo hapa, tukitoka kidogo itakuwa unyama.
Basi tujiandae, twendeni tutafute chimbo tule chakula kizuri.
Da, basi sawa. Alafu naomba basi mnisaidie nguo wanangu. Unajua mimi sina nguo.
Njoo cheki hapa. Oya, tuingieni hapa. Hapa chakula chao waga ni kizuri, alafu bebe zinapenda kupoa. Huwezi jua, naweza nikajiopolea.
Babu, hicho kino chako hakichoki tu.
Gesi ipo ya kutosha babe. Kwa hiyo si tunakula hapa.
Yeah, tuingieni.
Hayo ndo maneno sasa.
Sema wewe jamaa na msosi wewe. Babu vipi, mbona umeganda?
Wa tuondokeni. Hii sehemu sijaipenda, tuende sehemu nyingine.
Mbona pako poa tu mzee?
Nyie tuondokeni kwa sehemu nyingine iko poa zaidi hapa.
Oya mzee, mbona pako poa tu?
Wewe unataka kula vizuri? Nisikilize mimi.
Nicole na Raj wametoka. Sasa ni nani huyu alowasha hii TV?
Hapa vipi? Uko sawa?
Hapa pako unyama.
Sema ndo nasimamia show tajiri.
Mimi tena wanangu?
Sema wewe mwanao kani anapenda kulialia sana. Sema poa chike. Wewe simamia hapa. Alafu mimi nitasimamia kule jioni.
Haina noma, si tumeshaweka order. Mimi nitakulia basi.
Ila mhudumu anachelewa kwa kuletea mazaga, afu njaa ishaanza kuuma.
Sema kijana unapenda kula. Naona tumbo lako naitendea sana.
Kama una unavyolitendea haki. Sema unajua nini? Mhudumu anachelewa sana, ngoja mimi nimcheki.
Oya.
Vipi? Mhudumu anakuja?
Yule si demu wako?
Melissa.
Yuko na mbaba tena sugar daddy.
Ah, mademu hawa.
Mademu sio watu wa kuwekea dhamana ndugu yangu.
Watondokeni, twendeni tukaleni mbele huko.
Tumeshaweka oda na naandaa.
Acha kupenda kula mtoto wa kiume.
Ila mbaya sio dunia, wabaya ni sisi. Ikiwa baya unamfanyia mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine.
Vipi tena mzee? Ndo ameamua kulala hapa?
Mimi hata sielewi. Si alikuwa amelala chumbani? Dadi. Dadi. Vipi dadi?
Hamna kitu. Umerudi?
Ndio tumerudi baby.
Sasa jamani, mimi ngoja niwaache, maana nimechoka sana. So niwatakie usiku mwema.
Vipi, mbona umelala hapa na nilikuacha umelala chumbani?
Hata sielewi. Nimetoka mara moja hapa sitting room. Nataka kurudi chumbani na shangaa nakuta mlango umejilock. Hata sielewi.
Baby bana. Sasa kwa nini mlango usifunguke? Hebu twende tukalale.
Dada, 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 na mtu anagonga.
Nani tena saa hizi watu tumelala?
Kuna mtu mwingine yote umemtegemea nini?
Kwa nini?
Ndio wewe ambao unaniangalia, unanishangaa kama vile unifahamu.
Kinachonishangaza ni muda uliokuja hapa. Uogopi kwamba unaweza ukanikuta na mtu wangu eh?
Ah. Kwani mimi si ni mtu wako pia au umenitoa kwenye list?
Una kichaa wewe.
Sawa, mimi na kichaa. Lakini wewe ndio milembe yangu.
Hivi una nini kwani wewe?
Hivi ni kwa nini unataka tuwe kama jogoo wanatetea? Yaani nguvu yote nitumie kwenda kukimbizana, alafu ikifika muda wa tendo, sekunde tu chali. Why? Madam D.
Dai, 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 dai. Uwepo wako furaha yangu, mtunzaji wa siri zangu, hubali jaza asilimia, sitokuchaji hata mia.